Karibu mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV na karibu katika kipindi chetu cha jamii na maadili. Uko nami Mwanaisha Maulid, lakini katika kipindi hichi leo tuko na mgeni Hamisi Dambaya, mhariri wa Mlimani TV. Na katika kipindi chetu leo hii tutagusia mada inayohusiana na mavazi chuo kikuu. Kama vile ambavyo waandishi au wanafunzi wanavyofunzwa na wanavyotayarishwa kuwa watumishi wa umma baadaye. Habari yako?
Salama kabisa, habari za kazi?
Habari za kazi nzuri, umesalimika?
Ndio, safi kabisa.
Karibu katika studio zetu.
Asante sana.
Aya. Mr. Hamisi Dambaya hapa ni mhariri wa Mlimani TV, lakini pia ni mwandishi maarufu. Pia aliwahi kuwa mwanafunzi hapa, yani alisoma katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, shule kuu ya uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma. Kaka Hamisi, tupe kidogo historia fupi kuhusiana na namna mavazi yalivyokuwa hapo zamani katika kipindi chako, labda ulivyokuwa mwanafunzi ukilinganisha na sasa hivi, unaionaje mavazi?
Asante sana. Kwanza nikushukuru kwa kuweza kunialika katika kipindi hiki ili kuweza na mimi kuzungumza mawili matatu kuhusiana na mada ambayo iko mezani kuhusiana na mavazi pamoja na swala zima la maadili.
Ndiyo.
Mimi nilisoma Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma. Nilianza mwaka wa kwanza mwaka 2003 na nilihitimu mwaka 2006. Kwa takriban miaka 3 ya kuwepo chuoni ilikuwa ni changamoto kwangu mimi kama mwanafunzi, lakini pia ilikuwa ni sehemu nzuri kabisa ya kujifunza masuala mbalimbali na tamaduni mbalimbali.
Ndiyo.
Nachoweza kusema tu ni kwamba kuna tofauti kubwa sana ya masuala ya mavazi kipindi kile ambacho nasoma, yani kati ya mwaka 2003 mpaka mwaka 2006, kwa sababu wakati sisi tunaanza masomo ya tunasoma masuala haya ya uandishi wa habari, mahusiano kwa umma na mawasiliano kwa umma, kwa maana ya journalism, public relations pamoja na mass communication, tulikuwa tunaelekezwa moja kwa moja kwamba mnakuja kufundishwa uandishi wa habari, mnakuja kufundishwa mahusiano kwa umma na mnakuja kufundishwa mawasiliano kwa umma.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa hizo kozi unazozisoma zinakuelekeza kwamba unatakiwa uwe mtu wa aina gani. Kwa hiyo walianza kutushape kuanzia siku ya kwanza unapofika hapa, kwa sababu ilikuwa ni mara chache sana kwa mfano kuvaa fulana t-shirt, kwa sababu tulikuwa tunaambiwa kwamba ukifika unatakiwa uvae shati, uvae tai na nini.
Ndiyo.
Kwa hiyo ilitusaidia sana, na ilitusaidia kwa sababu tulikuwa tunapata ushauri, wa namna ya kuvaa, kwa sababu kinachotokea naona sasa hivi ni kwamba kama vile hakuna ushauri wa kuvaa. Sisi tulikuwa tunashauriwa kwamba uvae nini, wapi na wakati gani, na tulikuwa wakati mwingine tuna masomo ambayo yalikuwa moja kwa moja yanagusa kwa jamii.
Ndiyo.
Kwa mfano tulikuwa tunasoma sociology, ilikuwa ni sehemu ya somo la tunafundishwa.
Ndiyo.
Sasa ukisoma sociology pamoja na mambo mengine yote, wanakurudisha chini kwa jamii ambayo unaishi, kwamba unajitambua wewe ni nani.
Ndiyo.
Kwa hiyo tulikuwa tunapata maelekezo kwamba uvae nguo gani. Kwa mfano huwezi kuvaa hivi nilivyovaa sasa hivi halafu ukaenda beach.
Ndiyo.
Sio nguo yake, sio eh?
Aha.
Unakwenda beach umevaa bukta, umevaa boxer, hakuna mtu ambaye anakuuliza. Hiyo inakuwa uko beach. Unakwenda kwenye harusi, kuna nguo ya kwenye harusi. Unakwenda kwenye msiba, kuna nguo ya kwenye msiba. Lakini unakwenda kwenye mazoezi ya kawaida, kuna nguo zake. Unakwenda darasani, kuna nguo zake. Lakini tofauti kabisa na ilivyo sasa. Sasa hivi tunachokiona ni kwamba hakuna mshauri wa mavazi, kwamba mtu ameamka asubuhi ameamua kuvaa soksi ndio amefanya suruali.
Lakini kaka Hamisi, tunaangalia kwamba katika sekta ya umma na kwa kila sekta ya umma wana wafanyakazi au wanaoandaliwa kuwa wafanyakazi wa sekta ya umma wana mavazi yao tayari yamewekwa.
Ya, ndio hicho ambacho nilikuwa nakuja kwa kwamba sasa hivi hakuna ule ushauri, kwa sababu sisi nimekuambia kwamba tulikuwa tunapata ushauri kwamba unakwenda kusoma uandishi wa habari, na bahati mbaya kipindi kile ambacho sisi tunasoma kwamba unakwenda darasani, ukishaingia darasani unaweza ukatumwa pia kwamba leo mnaenda mahakamani, yaani mnatoka darasani mnaenda mahakamani ili mkirudi mje kuandika story, ama leo mnaenda TBL. Kwa hiyo huwezi ukatoka ukiwa umevaa Nguo yako ambayo wewe mwenyewe unaijua. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inatusaidia kwamba tunafundishwa kwa ajili ya kwenda kuutumikia umma. Na nimeieleza vizuri kwamba tulikuwa tunaambiwa kwamba nguo gani ya kuvaa, kwamba hii nguo sio ya kuvaa shuleni.
Kwa maana hiyo nasema kwamba mavazi ni sehemu ya utambulisho wa mtu.
Mavazi ni sehemu ya utambulisho kwa sababu mimi hapa naweza nikawa kibaka, sio? Naweza nikawa kibaka, lakini kuna nikiiba ukinikamata mtaani, mtu akwambia wewe ni kibaka hawezi kukubali. Lakini ukimchukua mwanafunzi kwa mfano, sawa eh? Umepiga kiduku chako cha ajabu ajabu, umepiga pensi lako, shati lako halina mikono, alafu watu wakawa wanakimbizana pale Kimong'onyole. Utashindwa kutofautisha kibaka ni nani na mwanafunzi ni nani. Lakini sisi tulikuwa unaweza ukamtofautisha kwamba huyu hawezi akafanya kitu, huyu ni mwanafunzi, huyu si mwanafunzi. Kwa hiyo kulikuwa na ile hali ambayo ya kufundishwa kwamba uvae nguo gani kwa wakati gani na kwa nini uvae vile. Lakini sasa hivi naona imepungua ile hali kwamba uvae nguo gani, yani kwamba mtu anaweza akaamka asubuhi kalala na ile nguo ya kulalia anakuja nayo shule. Sasa unashangaa hii nguo ni ya kwenda nayo ofisini ama ya kulalia. Lakini kingine ambacho nafikiri kwangu mimi huwa naona kwamba kinasababisha hii ni kwamba ukikosekana ushauri kwamba watu hawa washauriwi, ina maana kuwa mtu anafanya wakati mwingine hajui. Mwingine unamkuta amevaa nguo ya kwenye harusi, sawa eh? Amevaa nguo mchana ile. Yaani unashangaa kwamba huyu huko anakotoka hakuambiwa.
Naam, asante sana kaka Hamisi. Lakini kabla ya kuendelea na mahojiano yetu, kwanza tujiunge na Emmanuel Dennis ambaye atatuletea ripoti kuhusiana na mavazi yepi yanapaswa kuvaliwa na wanazuoni na haswa tukizingatia kwamba ni wafanyakazi wa baadaye wa sekta ya umma.
Kwa mujibu wa mwongozo wa mavazi ya watumishi wa umma ndani ya waraka wa utumishi wa umma namba 3 wa mwaka 2007, kuna makatazo mbalimbali kuhusu aina za mavazi kwa wanaume na wanawake. Kwa upande wa wanaume, nguo za kazi maalumu kama vile michezo, nguo zenye michoro, maandishi ama picha zisizoendana na shughuli za kiserikali zinazuiliwa kuvaliwa katika ofisi za umma. Pia nguo zinazobana mwili na pia nguo aina ya msuli ama kikoi na kaptura, halikadhalika suruali za jinsi na fulana yaani t-shirt na suruali yoyote inayoachwa bila kupindwa zimepigwa marufuku kwa mujibu wa waraka huu wa mavazi ya utumishi wa umma. Pia kwa upande wa wanawake, nguo fupi zinazoacha magoti wazi au sehemu ya mwili kama vile kifua au kitovu hazitakiwi kuvaliwa katika ofisi za umma, pia zikiwemo nguo zenye picha au michoro na maandishi yasiyoendana na shughuli za kiserikali. Vile vile mavazi aina ya kaptura ama pedo, pia pensi na suruali za jinsi, halikadhalika nguo zinazoonyesha maungo ya mwili yaani transparent na suruali yoyote iliyoachwa bila kupindwa, bila kusahau nguo zinazobana mwili haziruhusiwi katika ofisi za utumishi wa umma. Nikuletea ripoti hii ni mimi Emmanuel Dennis.
Asante sana mwandishi wetu Emmanuel Dennis kwa ripoti hiyo kuhusiana na mavazi ya utumishi wa umma. Lakini sasa tuelekee huko Shule Kuu ya Uandishi wa Habari SJMC katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambayo utaungana naye mwandishi wetu Golden Mangula. Yeye atakuwa na mahojiano ya hapa na pale kuhusiana na wanafunzi wa chuo hicho wakitoa mitazamo yao kuhusiana na mavazi ambayo wanavaa.
Ili kupata uhalisia juu ya mavazi gani stahiki yanayotakiwa kuvaliwa na wanachuo ambao haswa ndio wanaandaliwa kuwa watumishi wa umma, nimekuja moja kwa moja mpaka Kijitonyama, maeneo ambayo kipo Chuo Kikuu cha Habari na Mawasiliano kwa Umma SJMC, ili kujua wao wana mtazamo upi juu ya mavazi yanayofaa wao kama wanachuo. Dada, habari?
Safi.
Leo kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Maggie Lewinsky.
Nani?
Maggie Lewinsky.
Okay, jina lako zuri sana.
Asante.
Na kutokana na mavazi uliovaa, wewe ni mwanachuo na ni mtumishi wa umma mtarajiwa, unahisi ni sahihi?
Well, kuhusu mavazi mimi huwa sidhani kama mtu unaweza ukamjudge kutokana na mavazi yake, kwa sababu you should judge a person from within. Unajua kuna vitu kibao ambavyo vinamuelezea ukiunganisha na mavazi, lakini kuna special things about that person ambao vinaweza vikamuelezea viko ndani yake, sio havipo outside. Kwa hiyo mavazi na mimi kuwa mtumishi wa umma ni vitu viwili tofauti nadhani.
Okay, lakini tunabidi tujue kwamba unaathirika vipi jinsi ulivyo, watu wanavyokuchukulia, na ni mwanafunzi wa chuo kikuu, unaathirika vipi kutokana na mavazi ulionayo?
Well, saa nyingine unapovaa mtu mwingine anaweza akakuona labda wewe ni muhuni, na hiyo ndio imekuwa kasumba nyingi ya watu wa Tanzania in short. Lakini sidhani mimi personally I don't care ni watu wananionaje the way ninavyovaa. I dress up kulingana na what I feel. Ninavyovaa ni kitu ambacho na feel inside.
Asante Magi, unaweza ukatuambia sasa kwa maoni yako ni mavazi gani stahiki yanayotakiwa kuvaliwa na wanazuoni au watumishi wa umma?
Mavazi, unatakiwa uvae mavazi ambayo uvae kulingana na sehemu unayoenda kwanza.
Naam.
Sio kama ninavyovaa hivi nitavaa hivi hivi pia ofisini, hapana.
Ndio.
Vaa kama unaenda darasani, vaa kama unaenda darasani, na pia vaa, fashion is all about what you feel inside.
Lakini sasa hapo ndo unabidi uvae kama unavyoenda darasani, ni sahihi?
Kwangu mimi naona sahihi na nimependa nilivyovaa.
Asante Magi. Kitu gani ambacho kinakufanya wewe uwe tofauti na wanachuo wengine? Muonekano wako unakuwa tofauti kabisa na wao. Sasa tunataka kujua maoni yako ili na wao tuwavute, wakisikia ujumbe kutoka kwako na wenyewe waanze kuvaa kama wewe, ili tuweze kufanya maadili yaende mbele.
Mimi nadhani labda cha kufanya kwanza, wewe kama mwanachuo unabidi uangalie kwamba kesho utakuwa mtaani, utakuwa unatafuta ajira.
Ndio.
Hiyo ajira itatafutwa kwa jinsi ulivyokuwa unavaa mwanzoni kule. Unataka kuanza kujitengenezea CV sasa hivi mapema. CV sio kwamba lazima utengeze CV katika kuwa una sijui darasani una GPA nzuri wala nini, ila mavazi yako pia yanakuletea nani CV nzuri. Sasa mimi kwa kutumia ile, maana na role model wangu ambaye alikuwa hapa aliniambia, kijana wangu, navaa mavazi ambayo yaendane na wewe, hem, jaribu kubadilika, na nakuhakikishia ninavyokuambia sasa hivi hapa nishaitwa na baadhi ya nani kampuni zinanihitaji kufanya interview nao kwa ajili ya kuwa PR wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa wanafunzi wenzangu, tuangalie mavazi tunayovaa, maana kuna muda mwingine tunashindwa kusoma, hasa sisi wavulana.
Asante.
Kila mtu na utamaduni wake. Huwezi ukamwingilia mtu kwenye utamaduni wake. Kuna watu wamezaliwa hawajistiri na kuna watu ni utamaduni wao kujistiri, na kuna watu wanaongozwa na dini na kuna watu wanaongozwa na mila na desturi. Lakini pia kuna kuzidiana. Kuna watu ambao wanavaa, unahisi kabisa huyu anaweza akavaa akafika kwa mzazi wake, lakini kuna mtu unahisi kabisa hawezi akafika kwa mzazi wake kwa jinsi alivyovaa. Mimi nadhani njia ya kufanya hasa ni kuwepo kwa dressing code ambayo ni implemented. Sio kwamba unasema kuna dressing code lakini haitekelezwi. Kwa hiyo kungekuwa kuna dressing code, alafu tungekuwa tunaona sasa kuna watu wanafanya kusudi, kuna watu wanakuja kwa kupenda.
Lakini kwa chuo kuna mavazi ambayo tayari yameshawekwa kwamba ni mavazi ambayo stahiki ambayo yanatakiwa kuvaliwa na mwanazuoni ambaye anaandaliwa kuwa mwajiriwa.
Yeah.
Lakini kwa upande wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ili swala ni halipo. Wewe unahisi nini kifanyike ili watu wote kidogo sasa tu tuna muonekano mmoja, kama kujistiri tujistiri kwa aina moja?
Kama nilivyokuambia, sheria ipo. Kama utaenda uliwahi kuingia USAP, ofisi ya USAP, kuna kabisa picha imeonyeshwa mavazi ambayo mwanafunzi anatakiwa avae akiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Ndio.
Lakini je, sheria ipo lakini inatekelezwa?
Nini kifanyike?
Cha kufanya nahisi ni ile sheria itekelezwe. Yani kuwe ipo ni strict, yani lazima mtu awe anavaa hivi, na kama hakuvaa inabidi arejeshwe siku hiyo, asiingie darasani kufanya masomo.
Kwa upande wako inakuathiri vipi? Kwa upande wako inakuathiri vipi unavyoona watu wengine labda amevaa mvulana amevaa mlegezo, kavaa pensi, au mwanamke kaacha maziwa nje, unaathirika vipi?
Kama binadamu wa kawaida ni lazima uwe na aibu. Kama wewe umevaa umejistiri, alafu mwenzio anapita amevaa vitu tofauti tofauti, haeleweki, ni lazima utaingia aibu, utajisikia aibu, lakini huwezi ukaenda ukamwambia eti fanya hivi, kwa sababu mjini wanasema tumekutana kimjini, tuachane kimjini. Kwa hiyo huwezi kumuingilia mtu kwenye mavazi yake.
Ya, tunaandaliwa kuwa na utumishi wa umma, lakini kwenye swala la mavazi chuoni, ukiangalia mfano chuo chetu sisi hakina dress code, kwa hiyo inakuwa ni vigumu kulimit kuhusiana na swala la mavazi.
Ndio. Wewe ni mtu mzima sasa, sio lazima ulimitiwe na mtu au kuna mtu akupangia masharti. Wewe mwenyewe unabidi ujue tu mavazi haya yanatakiwa kuvaliwa kama mtumishi wa umma. Sasa kwa nini unakuwa hivi wakati
Unajua kwenye swala la mavazi tunaangalia na akili ya mtu. Mfano mimi unavyoniona hapa, mimi sioni tatizo lolote, umeona?
Ndio.
Kwa hiyo inatokana na utashi wa mtu. Kwa hiyo kuhusiana na swala la mavazi, aidha kujaji hili ni baya au ni zuri, inatokana na upeo wa mtu mwenyewe.
Sawa ndugu Humphrey. Humphrey, maoni yako ni yapi sasa juu ya mavazi stahiki ambayo yanatakiwa kuvaliwa na wanazuoni?
Mimi naamini kuwepo na mwongozo ambao huo inatakiwa tufuate.
Wewe ni mwajiriwa wa umma ambao unaandaliwa, na hapa chuoni pia huwa zinakuja nafasi za kuajiriwa hata kama hujamaliza masomo, kutokana na muonekano wako wa mavazi, kwa sababu mwajiriwa wa serikali au mtumishi wa umma avaa hivi. Huoni kama unaweza kuwa unajikosea hata nafasi nyingine ambazo zinaweza zikawa zina faida kwako kutokana na unavyovaa?
Sidhani, kwa sababu bado niko kwenye mazingira ya shule. Labda hapo nitakapoanza sasa kwenda kuwa nataka kuajiriwa ndo nitaweza kujitahidi kuvaa vile ambavyo mwajiri wangu anataka nivae. Maana naamini kwamba kuna sehemu nyingine anavaa mavazi ambayo yani ni zaidi hata hivi nilivyovaa mimi.
Ndio, kuna mavazi ambayo yamependekezwa kama mtumishi wa umma uyavae, na wengi wanaamini mtu anapokuwa chuo mwanazuoni unabidi avae hivyo. Wewe unazungumziaje hilo swala?
Mimi ningedhani tu kwamba yani kila mtu apewe, yani avae vile anavyotaka. Kwa sababu hivi kuchaguliwa mavazi pia inakuwa ina mlimit mtu. Kuna wengine wanatokea kwenye familia ambazo yani wameshazoea kuvaa ni mavazi ya ajabu, wengine wamevaa mavazi ya kiheshima. Ila mimi naona ni sawa mtu apewe nafasi ya avae mavazi anayotaka yeye.
Sasa tukisema turuhusu kila mtu avae anavyotaka na hizi ni ajira za umma, huoni kama tutasababisha vitu vingine tofauti na huwezi kuajiriwa kama unavaa unavyotaka katika ofisi za serikali au sehemu yote ya ajira? Huoni kama utakuwa unajikoseshea bahati kama nafasi imetoka sasa hivi, wewe mwanafunzi utaka kuajiriwa utaikosa kutokana na ulivyovaa? Hili unalizungumziaje?
Basi kama ni hivyo inabidi yani kila mtu avae, na mimi naona kila mtu avae, apewe uhuru wa kuvaa. Yani wasiwe na hizo limits. Kwa sababu kulimitiana mavazi basi huko inakuwa tena kumlimit mtu maisha yake.
Asante, nashukuru kwa maoni yako. Mpenzi mtazamaji, natumai umejifunza mengi sana kutokana na maoni tofauti tofauti ambayo tumejipatia kutoka kwa wanazuoni hawa ambao wamelizungumzia swala la mavazi katika vipengele tofauti tofauti. Wengine wamesema swala la mavazi ni machaguo yao binafsi, wengine wamesema swala la mavazi lingewekewa sheria maalum ambayo ingeweza kuwabana wao kuvaa kama watumishi wa umma. Nikiripoti kutoka maeneo ya Kijitonyama ilipo Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, mimi ni Golden Mangula, Mlimani.
Na asante sana Golden Mangula kutoka huko Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma SJMC kwa mahojiano hayo pamoja na wanafunzi kuhusiana na mavazi yanayopaswa kuvaliwa na wanazuoni na watumishi wa umma. Studio kama nilivyokuambia tuna mgeni kaka Hamisi Dambaya. Kaka Hamisi, wewe umewahi kusoma hapa chuoni. Hivi haya mavazi ambayo kwa wasichana wanavyovaa, unafikiri labda yanaathiri kitaaluma au kisaikolojia?
Ya, kama nilivyosema kwamba mavazi haya si kwa upande mmoja tu. Yaani hatuzungumzi akina dada tu. Yaani kuna akina dada na akina kaka. Kuna akina dada, kuna nguo ambazo wanavaa hazistahili kuvaa, na kuna akina kaka ambazo pia nao hazistahili kuvaa kwa sababu ya ile niliyosema kwamba hizi nguo zinatamanisha. Ukiangalia mwanamke wa aina fulani amevaa nguo za aina fulani, na kama nilivyosema kwamba shida kubwa ni miili yenyewe. Yaani miili yetu imeumbwa katika ile hali si kama ile ya wazungu, kwamba wazungu vimili vyao vyembamba vyembamba wakivaa viguo vya aina fulani wala usitoki sana. Lakini wadada wetu wameumbwa katika ile miili minene minene. Sasa miili ile ukivalia kiguo cha ajabu, ina maana kwamba unaona, yani wakati mwingine unaangalia unaona ni kama ramani fulani hivi, yani kitu ambacho sio sawa. Na kwa kina kaka pia nimesema kwamba kuna kina dada wengine wao wakiona vifua vimetunatuna na nini wanapenda. Kwa hiyo unaathiri kisaikolojia, na ndio maana unajua ukivaa shati kama nilovaa, yani hata kifua ukione, hata kama na kifua ambacho kimetuna wewe huwezi kukiona.
Ndio kaka Hamisi, kwa kumalizia tuambie unawashauri nini wanafunzi ambao kwa sasa, yani kwa ulimwengu huu au wakati huu wa utandawazi, wanaonekana kukithiri kuvaa haya mavazi ambayo baadhi ya watu yanawachosha, lakini pia si vyema kwa wao ambao ni waandaliwaji kwa utumishi wa umma hapo baadaye?
Ya, mimi ushauri wangu kwa wanafunzi lakini pia kwa wazazi. Kwanza ni kwa wazazi kufuatilia mienendo ya watoto wao, hasa wale ambao wanatoka mikoani.
Ndio.
Unajua watoto wengine baadhi, sisemi wote, baadhi wanatoka huko mikoani, maskini ya Mungu, wamekuja hapo watoto wema kabisa, wakija wakiingia mabibo pale wakakutana na vihoja, nao wanakuwa kioja. Kwa hiyo wazazi wana jukumu la kuangalia kwamba huyu mwanangu yuko Dar es Salaam anasoma wapi, huko anakosoma yukoje.
Ndio.
Lakini la pili kwa mwanafunzi mwenyewe, kutoka mwaka wa kwanza mpaka miaka mitatu kama ni kitu kidogo sana, lakini ni muda mfupi sana unakuta umeshamaliza chuo, unatakiwa kwenda kwenye kazi.
Ndio.
Unakwenda kwenye kazi sasa inakuwa ngumu kubadilika.
Ingawaje ni swala gumu, lakini kwangu mimi nawashauri tu kwamba nilozungumza mara ya kwanza, wajaribu kutafuta ushauri hasa katika masuala ya mavazi, muonekano, nguo gani wavae, mkato gani wa nywele wakate, viatu vya aina gani wavae. Hayo ndio mambo ambayo yanakufanya wewe kuwa binadamu, yani kutofautisha na mtu. Unajua kuna tofauti ya mtu na binadamu. Unaweza kuwa mtu, yani mtu tu ni kila mtu ni mtu, lakini binadamu ni yule ambaye anajitambua kwamba mimi ni binadamu, natakiwa nivae nini, natakiwa nivae nguo za aina gani, natakiwa nitoke vipi, natakiwa nani anishauri katika kuvaa. Mwisho wa siku ina maana kwamba utajikuta unavaa vizuri, unapendeza, na watu waikwambia umependeza, unastahiki kukwambia kwamba wamependeza. Sina maana ya kusema kwamba unajua wakati mwingine kuambia kwamba uvae vizuri, labda mtu anasema kwamba ukivaa labda kama Mwanaisha ndio utakuwa umevaa vizuri ama umevaa kimaadili. Hapana, nguo iwe ya heshima, kwamba hiyo nguo hata babako akikuona asistuke, lakini babako anakuona yani vitu vingine si rahisi sana kuvizungumza, lakini babako anakuona na kushangaa kwamba huyu ni mtoto ama huyu ni nani. Kwa ni masuala ambayo wanafunzi wenyewe, vijana wenyewe wanatakiwa wajijue kwamba wajitambue kwamba no, lazima nabadilika. Unajua nimezungumza awali kwamba tunapokea vijana ambao umri wao wakati mwingine unakuwa ni mdogo, kwa hiyo wanakutana na ule mfumo rika, unakuja wanaona kwamba hiki ndicho sahihi, lakini kumbe wanachokifanya hakiwezi kuwatofautisha wao na watu wa aina nyingine wabaya wabaya. Sasa usikubali uingie katika kundi la watu wabaya wabaya, lazima jihakikishe kwamba uko kwenye kundi la watu ambao ni salama.
Naam, ni maneno yake hayo kaka Hamisi Dambaya, mhariri mkuu wa Mlimani TV. Anasema kwamba wanafunzi wanapaswa watafute washauri wa kuwashauri katika mashauri yao, lakini pia wazazi nao wanawajibika katika hili suala zima la mavazi, ikiwa wanaandaliwa kuwa watoto wao wanaandaliwa kuwa watumishi wa umma hapo baadaye. Nami sina la ziada, na kufikia hapo ndio tunakamilisha kipindi chetu cha jamii na maadili. Ulikuwa nami Mwanaisha Maulid, hii ni Mlimani TV na kwaheri kwa sasa.